Asante sana watazamaji wa Tanganyika TV, TV yako pendelevu sana ambayo inakuletea mambo moto moto, na mimi ni Lochulobwela Shande J Paxson, nyuma kamera ni Elfasi Kibenge. Kwa siku ya leo tuko katika uzinduzi wa mnara huu wa aliyokuwa shujaa wa kivita Premier Sergeant Mbavu Moja, na sherehe zote hasa ndo zitafanyika kwa siku ya leo za kuja kuzindua mnara huu ambao ulijengwa na mwananchi mmoja Mkongomani ambaye alipenda ili baba huyo Premier Sergeant Major Mbavu Moja ili kumbukumbu yake ipate kupatikana katika tarafa lake la asili. Unajua kwamba minara mingi ya Mbavu Moja inajengwa katika nchi nyingi za kigeni, na hivyo hadi sasa kulikuwa bado hakuja kuwa mnara wake au munima ambao unatazama muda huu katika tarafa lake la asili, na imepelekea hasa uzinduzi huu baada ya kujengwa upate kufanyika kwa siku ya leo. Watu tayari wamekwisha kwanza kujiandaa angalau kwamba ili sherehe zianzishwe. Na hivyo mtazamaji wa Tanganyika TV utakwenda kusikiliza mengi kuhusu sherehe hii, ulifuate kuanzia mwanzo hadi mwisho, na baada tu tutaanzisha sherehe yenyewe na namna gani ambacho tutakachokiongea na yule mwanzilishi aliyopata mawazo haya ya kujenga mnara huu au mlima wa Mbavu Moja, ambaye alikuwa shujaa kabisa wa kivita, alipigana vita vya kwanza na vya pili vya dunia na akapewa cheo hicho na Wabelgiji, ambapo alizuia vita vingi vya wanajeshi wa Belgiji huko Burundi, Rwanda na Tanzania. Hapa wale ilikuwa bado ikiitwa Tanganyika. Na kuambia kwamba mtazamaji wa Tanganyika TV uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili upate kufuatilia sherehe zote ambazo zitakazoendelea. Asante.
Wakole! Nasailwa nangeke. Nasailwa nangeke. Nasailwa nangeke. Nasailwa nangeke. Wakole! Meru matani omocha mzee ali atu ale bubasha. Nde toshimuye mui oshile mwenu mabo. Zizala maje, nalome wale zizala maje.
Usonkomba hemba.
Eh.
Mumwatele chono mwana. Umiolo ya eta. Ngolo chose cha babembe. Chiki chose cha babembe. Mwelo masema babembe. Danya yose ya babembe. Mabwelo benu bose musombele ono. Na mwana ono mulombo mwatelecha. Abe makala. Mumwateleche byose. Matochi twakateze twale mutumia. Atumia to. Nalembe. Domba kalongo sukwa to etele ya etano. Bongo sukwa to etele ya etano. Eh? Ayane makala. Ayane makala. Malesebe sebe. O wale muishi. Aishi nalembe. Ngolo chose cha babembe chibe mwale. Malo masema babembe mabe mwale. Danya yose ya babembe be mwale. Ayane makala ndo mama ayane makala. Ono yane makala. Domba kalongo suku ya toetela byabula bya heta. Tola bo maki buchichindo mama.
Bo tunachunga fanfare, nimkaribisha honorable na delegation ya parti politique. Jo wataingia na fanfare, tupe njia kule nyuma. Hii ni Kongo.
Maji wa Tanganyika TV, na hivyo umeona namna gani Pelelo Mone alivyopokelewa na mamia ya wakahaji wa hapa Fizi Center, wengi wanaita mchwe wa Bobembe. Na hivi kwa dakika chache yeye mwenyewe hasa anataka kuongea ili hasa apate kuzindua na kutoa bashi hilo ili watu wote wapate kutazama Premier Sergent Major Mbavu Moya. Asante sana, na uwe tu chonjo, uwe kabisa, punde tu utamsikiliza Mone Pelelo namna gani, nini ambacho kilimpelekea ili aje kujenga mnara katika tarafa ile la Fizi usani hapa Fizi Center.
Hamjambo wa mama, hamjambo wa baba, tuko na furaha sana, tuko na shukrani kubwa sana kwa hii kitu nyo mnatufanyizia. Ni miaka mingi sana tulikuwa tukitembea, mwenye anatujua anaosema hawa ni watoto ya Mbavu. Kwa kazi nyo Mbavu alifanya, kwa kazi nyo Mbavu alifanya, siwezi kuwa mwa hii hali. Sasa leo siku inasema leo Mheshimiwa Pelelo, Watanzania sio tulisema, juu kwa nasema tusemaki tuko sasa vile ba chipopi. Lakini sasa Mheshimiwa Pelelo ndio mwenye atusemea leo pamoja na Babondo na Fizi Dabo na Congo Espoir. Basi tunashukuru sana. Tena niko nyingine neno ningilisema, Mheshimiwa Pelelo alisema Mzee Mbavu Ndogo ndio mkurugenzi wa ambush. Ile ni kweli. Kwa kitu kingine tawafahamisha, pia iko mkurugenzi wa ile basema katika kisoda afa perdi. Kitu alifanya pale Goma mwele wa ile wakati ile si kama nani anaweza ifanya ile kitu. Pale Masisi kulikuwa position ya Balema. Mzungu kila asubuhi anaangalia katika jumelle, anaona basoda biko pale kwa position. Kisha anauliza basoda yake, soda gani anaweza enda kupiga ile position iko pale. Kila siku nikiangalia ku jumelle, mimi naona pale kuko basoda position ya Balema iko pale. Directement basoda hakuna mwenye alisijibia, baba katia mkono hiyo. Mimi tena kupika ile position. Ndio wakasema basi Mbavu Ndogo kula kwanya mbuzi, umchinjie mbuzi. Akakula mbuzi, maliza kumaliza mbuzi, akasema sasa mbona piga ile position. Akakamata silaha yake 5h du matin akaanja mwendo. Sasa buranja kucha akafanya ramp juu asimuone. Sasa alifika karibu ya position akasema tamili ko tidiri delete. Hapa nitapiga kabisa. Akapiga, nilikuwa position trace communication, maana wanachimba chini yule ndio kwa askari mule wanafanya communication na wanatembea. Alipiga watu wakalumia, akatoa kwenye yuko akaenda kamata silaha na akarudia nayo. Sasa nyuma ile position ya Balema kulikuwa ingine group yao sasa. Sasa walisikia masasi, bakatoka nyuma kule, bakakuja sasa kuangalia ni kitu gani. Balifungula fe. Sasa yeye akabakia nyuma ya mlima ya mgongo. Masasi kwa napita tu yulu yake. Sasa alifunga masasi akaenda kukampia. Kule wanasema tu ata Mbavu Ndogo alikufa. Ile masasi yote ya kuona na kuiko mzima. Kesho yake kukakuya sasa klero ya Balema. Kumuti kuko barua. Sodeko mbele na ile mwanzi na barua iko ndani. Mbele ya ule kuko klero. Iko napita teran teran teran. Hakuna kumugusa toka kukaa ya Babeli. Analeta ile barua anaonesha vita yenyewe ilikuwa jana. Ona vile tulilumia. Kumbe ilikuwa vita ya mtu mmoja tu.
Tendela ule uikulu
Ndio uliko na wangena.
ya ibyange.
Eh? So yabo ndio problem.
Alo, alo.
Pale haitasema yeye akate tu, ikwe sembole tu akate. Sauti haitafika kule
Hiyo.
Hata sauti hapa haitoki.
Ungesogelea wewe kule.
Eh?
Ah ah, wewe bangisogeza ile moto.
Nitapanda hapa.
Siko ku moto. Hapana, ni mainstrument kwa na moto.
Hata nipande hapa niongee.
Nakizani watu wote wananisikia vizuri?
Ndio.
Lakini nitapanda hapo ndio sawa. Ya. Nikate kwanza.
Yana sana. Vigeregere!
Yes. Soutenir eh.
Hapa na hapa.
Ouais. Ese. Ese. Ebalo. Ebalo nabene nayo. Na ibe chuba no toleano mbakalwa ono abile mwana wa ese wa eno ebalo ya Fizi ese. Bange bana ema ba eme lakini bechu bana ba Fizi eske to ema zaidi. Alo. Eske bange bana ema bana ba Fizi bo ema icho chanya wa bomto. Na shachwangana nose na kizani mwaungwa o onibo meme obotombi tombi baikelele na balya mango baba na shughuli chinge chinge chaine shike na obetwike lakini toka kile bonose ese ese na ine nicho shima zaidi sana nikembero mulwembo mbakalwi babwelwa nibo eno ebile ya ndoto na ndoto ya olela ine ebile ya yobe ndoto lakini abecha aitilize ine zaidi sana mbaka nicheleche ndoto ya mbondo ese etowelaniye e etowelaniye e na ebalo eto etowelaniye e towelaniye e na ebalo eto e. Ngolo na ngolo sangane be, ngolo na ngolo sangane benu. Ese nikelele ni omo shimonda twendelele na lwembo lakini le amba kabichanga byaya na wono ele nibo obe obimo onda nibo na bonge unalopata abechana loetani na moole unalo eta eno lakini tabale bato bose no se bacho abecha aitilize ono mtu nibo etabino ni lazima aetanine ole mtu fulani mbaka acheleche na itoma abecha aonda aetanine mule honorable asende mone pelelo acheleche eni momo monalo nusuku ese Tanzania ele o onge ose o ele o zaidi sana lakini ni kelele batu bashimo onda nibo ewana lo eta oli analo eta ama ele bope ni lazima nibe Daudi nose wa zone ya Fizi ese na ine ni ni bo bange bino mitema ya chungula manga lakini ofamie ya mbavu na famie ya bange bose bana baba bondo eske mitema yenu ya chungula imona eno Twachelecha zaidi sana na oboleano ila msao zaidi sana partout ibabwela nibo bichanga byaolela zaidi sana nibo Fizi ye eyo yobene na bibyo twalusha mtonde zaidi sana Fizi itenda Fizi ele yane Fizi ele yobe mbaka lomu lusuku hapana mtochezea Fizi mpaka Fizi ena anja ena bulu zaidi sana Kongo yose yoendelea ese. Acha basi niongee katika lugha ya Kiswahili. Napenda niwaelezee ya kwamba muda umefika zaidi sana, na hapa pengine wengine wanajua kwamba huyu mtu amefanya hivi ni kwa nini, ni kwa nini, lakini napenda nikuelezee ya kwamba huu ni muda zaidi sana ya kumleta mbavu ndogo Michel kutoka huko na huko aje tarafani Fizi, Fizi kwao, na ndiyo maana huyu leo hakupita kwako, amenipitia mimi ili nitimize ahadi za Mungu. Hizi ni ahadi za Mungu, mtaziona kesho, sio leo. Haleluya! Na mtu mmoja aseme amen. Sasa napenda niwaelezee kwamba nimesindikizwa zaidi sana na Congo Espoir. Congo Espoir niliona kwamba nina hiyo nani Fondation Fizi d'abord, Fizi kwanza, na hiyo Congo Espoir ikasema kwamba Congo Espoir, nikaona kuko Espoir ya watoto wa Fizi. Ese. Na ndio maana ninakuja, wengi watakuja zaidi sana. Sio wale wanitao baba baba, ndio watoto wa baba, na ndio maana wengi watakuja, lakini niache mimi niingie katika tarafa la Fizi ili niwaelezee kwamba muda mmefika kupitia Congo Espoir tayari, na President de la Republique anajua, Tshisekedi anajua kama tuko mahali hapa, na ni autorite morale wetu Jose Mpanda anajua, na gouvernement yote inajua kwamba tuko mahali hapa. Ni lazima tumpandishe zaidi sana, tushike mikono na ni presida wetu ili tuendelee zaidi sana. Ninaweza nikaendelea mpaka kesho, lakini angalia, nimetembea katika vyombo vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, sikukuwa na raha. Ni karibuni masaa 24 niko hewani humo kwa kufika hapa, na nimejitoa muhanga zaidi sana, lakini ninajua wafanye yote tu, lakini Mungu ni lazima amenifikisha mahali hapa ili niwaletee watoto wa Fizi zawadi yao imefika. Ese. Na hapa nataka kuifungua mimi,
Ni kukata.
Hamutapiga hata mikono. Hakuna hata makofi.
na kizani tutaimba zaidi sana ile, kama kutakuwa mwingine anasema kwamba ngolo na ngolo sangane, ili tuelezee watu kwamba Fizi kumekucha huko. Ese. Ale tupa nyimbo.
Mike. Rodi Peple.
Hii itasiporte pa voilà.
Hii ona batafungula huko ndio inaenda kule basi. Kata tu. Juu hapo ndo wanajua kisi walifunga.
Enombo, emayo enombo.
Kule kumiguu. Kata hapa. Kata pale honorable.
Bo, pole pole.
Kwa
Peleka.
Kisu kisu.
Kardo.
Fizi munafurahi. Ewa, tuanza photo tu, photo.
Tutingize madrapo.
Mutingize madrapo tu, mutingize madrapo tu. Halo, halo. Taimulia.
Photo moya nani ya famille. Photo famille.
Halo. Ese. Ese. Ninajua ya kwamba
Photo haitapatikana photo.
kwa wale ambao hawakukuja ni lazima watapata hii historia. Na leo tunaandika historia ya watoto.
Jambo, utajitambulisha kwa watazamaji wetu wa Tanganyika TV.
Jambo sana. Kwa majina huwa anaitwa Honorable Asende Monepeliro. Wengine huwa wanasema kwamba kwa nini honorable, lakini nilikuwa candidat à la députation nationale mu 2018 na ndio maana hiyo jina imebaki zaidi sana kuitwa honorable. Asante sana.
Leo nakuona hapa tarafani Fizi, hususan hapa Fizi Center. Nini ilikuwa malengo ya ziara yako hapa Fizi?
Malengo yangu zaidi sana hapa Fizi Center ilikuwa kuzindua rasmi monument wa shujaa wetu Premier Sergent Major Mbavu Ndogo Michel.
Nini hasa ndoto yako ambayo ilikupelekea mpaka uje kujenga monima hapa, na wengine ambao walikutangulia mbele hawakukuwa na hiyo maono?
Pengine walikuwa na hiyo maono, lakini ni lazima Mungu andae mtu fulani kwa kitu fulani kufika nafasi fulani, na hii ilikuwa ndoto yangu zaidi sana kwa kuinua wale watu wote ambao wanafanya mambo mazuri katika tarafani Fizi. Ni lazima tuwe tukiwakumbuka zaidi sana. Sio huyu tu, kuna ndugu yetu kama Honorable Ramazani Mwene Malungu kafanya mambo ya ajabu ajabu tu. Watu kama hiyo. Tuna watu wengi kama wa kina Dunia Lwendama, ijapokuwa yuko hai, ni lazima na yeye tumwekee mnara kama huo. Kuna watu zaidi sana wakina Kabusenge na wanani na wanani na wanani, ni lazima tuwafanyizie hivyo madoa madoa na wanani. Na hivyo watu huwa wasishikilie zaidi sana kwamba ni kitu cha hivi hivi, lakini ni lazima tuinue tarafa letu la Fizi lijulikane zaidi, Fizi ijulikane katika dunia nzima, hususan sana Kongo, wajue Fizi ni wapi.
Sasa kiongozi, wengi wanasema kwamba uchaguzi umefikiria, ndio maana nyinyi wafanya siasa mmeanza kufanya mambo kama na haya kwa ajili ya kutafuta sauti za wananchi kwenye uchaguzi ambao unakuja. Swala hilo nalichukuliaje?
Kwa mimi zaidi sana mimi kama mimi, kuna watu ambao zaidi sana wanaingia kwenye siasa kwa sababu ya kutafuta hela, ambao wana aplike wapate kwanza nafasi ndio wanakuja, lakini mimi sije kwenye huo mlengo zaidi sana, nakuja naweka kitu ambacho kilichosaulika kikae milele na milele. Sio kwamba uniletee kama mataa kidogo tena yanakatika kidogo, sio kwamba unijengee nyumba, nyumba ni yako. Ukijenga kitu fulani ni chako. Tunabidi zaidi sana tulete vitu kama hivi na tulete barabara, tutetee barabara, barabara iingie, tutetee umeme, umeme uingie, na ndio maana tutaona watalii wanaingia. Mimi sio kwamba natafuta paka nikuwe depute nianze mambo yangu, lakini nakuja kwa sababu napenda Fizi, Fizi yangu, Fizi ya mababu zangu.
Sijui kama na ujumbe gani wa mwisho kwa raia yote ya tarafa la Fizi.
Raia yote ya tarafa la Fizi, 2023 inafika, tuchague wale ambao wanaamu zaidi sana, ambao wako pale kwa kutetea wanyonge.
Nakushukuru kiongozi,
Asante sana. Na hivi sasa hivi wawe hapo watoto zaidi sana watoto wa Fizi hapa. Sitoacha nani wa garde nini kila kitu, lakini watoto wa Fizi wawe wa garde zaidi sana kwa hii bijou ambao nimewaletea tarafani Fizi kupitia Fondation Fizi d'abord na parti yangu ambayo imenipush zaidi sana Congo Espoir. Nashukuru.
asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.